Lakini Mheshimiwa Spika, bado kuna matatizo, lazima tukiri. Ipo migogoro, migogoro ya mipaka, migogoro ya mirathi, migogoro ya dhuluma, migogoro ya uvamizi. Wako watu wenye nguvu wanavamia wanyonge, lakini wakati mwingine wako hata wananchi na wenyewe wanavamia maeneo mbalimbali yaliyopimwa. Yako migogoro inasababishwa na viongozi, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji na viongozi wengine wa kisiasa. Lakini Mheshimiwa Spika, limezungumzwa hapa swala la double allocation. Yako migogoro inayosababishwa na watumishi wa sekta ya ardhi. Mheshimiwa Spika, wako watumishi wengi sana waadilifu, wengi sana waadilifu, lakini lazima tukiri, wako watumishi wachache ambao nao wanasababisha migogoro. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Contesta alieleza vizuri hapa na Mheshimiwa Chumi ameelezea historia ya hapa Dodoma. Zipo historia za utawala wa ardhi hapa Dodoma toka enzi ya CDA na sasa halmashauri ya jiji. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rwamgaza amezungumza hapa, lakini naomba kusema matatizo aliyoyapata yeye na Mheshimiwa Agnesta hapa halmashauri ya jiji la Dodoma amewasemea wengi humu ndani. Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini, sasa umekaa kwenye kiti, wewe mwenyewe ni mhanga wa vitendo vya baadhi ya watumishi wa jiji la Dodoma kwenye sekta ya ardhi. Yuko mheshimiwa waziri mmoja hapa, naye ni mhanga. Wako manaibu waziri 6, nao ni wahanga. Wako wabunge zaidi ya 30 na taarifa, na wenyewe wamepata madhara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliunda tume ya kuchunguza utendaji wa sekta ya ardhi, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alitupa maagizo Wizara ya Ardhi, twende tukatafute njia bora zaidi ya kufanya land administration kwenye jiji la Dodoma ambalo ndio makao makuu ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu, inatosha. Wananchi wengi wanapata madhara. Mtu anapewa kiwanja leo, anaanza kulipia, akija mtu akikipenda anapewa invoice ya siku za nyuma, analipishwa hicho kiwanja. Yule mwananchi akija anakuta mwingine ametengenezewa hati. Mheshimiwa Spika, tumeamua rasmi ndani ya wizara kufunga masijala ya ardhi pale kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma. Mheshimiwa Spika, pale Dar es Salaam tulichelewa. Vitendo vya double allocation vilitokea sana Dar es Salaam na mpaka leo tunaishi navyo. Lakini mwaka 2018 Waziri wa Ardhi Mheshimiwa William Wanging'ombe Lukuvi, ambaye bado ni mwalimu wetu sisi, alifunga pale masijala ya halmashauri ya jiji. Leo tunafanya administration ya ardhi pale ofisi ya kamishna msaidizi na shida zote zimepungua. Waheshimiwa wabunge, mmeona mfumo tuliofunga Dar es Salaam, leo mko hapa Dodoma na mmepata hati zenu hapa kwenye viwanja vya Bunge. Kesho asubuhi saa 1 katibu mkuu namwelekeza, tutaamkia pale ofisi ya kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dodoma na watumishi wote wanaohudumu kwenye wizara hii ya ardhi pale halmashauri ya jiji kufikia saa 1:30 muwe mmeripoti kwa kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dodoma. Hapa Dodoma tutakuwa na masijala moja. Halmashauri ya jiji kwa mujibu wa sheria za mipango miji itabaki na mamlaka yake kama planning authority, na sisi wizara tutaisaidia kutekeleza majukumu yake, lakini land administration itafanywa kwenye masijala moja, na tutaanzisha uchunguzi wa kuhakikisha wale wote walioathirika wanapata nafuu ya athari zao ili kero hii iweze kuisha. Mheshimiwa Spika, tumejipanga wizarani. Tunayo mikakati ya muda mfupi, tunayo mikakati ya muda wa kati na tunayo mikakati ya muda mrefu. Mikakati ya muda mfupi, Mheshimiwa Spika, ndiyo kliniki za ardhi tunazozifanya maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, Dr. Mollel angesimama hapa angesema, na ninyi ni mashahidi, kliniki za afya zinafanyika kwenye magonjwa ambayo yamezidi. Magonjwa madogo madogo kama homa na nini, unaenda kwenye hospitali ya kawaida. Lakini magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari yanawekewa kliniki maalum. Sasa kazi ya migogoro ya ardhi imekithiri, na ndio maana tumekuja na kliniki za ardhi. Kwa Mheshimiwa Spika, tutaendelea na kliniki hizi Kama mikakati ya muda mfupi. Mheshimiwa Spika, dhuluma, matapeli kwenye ardhi wamekithiri na lazima tuende tukawasikilize wananchi wetu. Lazima tuende tukawasikilize, tuwatatulie matatizo yao. Mheshimiwa Spika, alichangia hapa Mheshimiwa Kunambi na akaelezea muhimili wa mahakama, katiba inavyotaka kufanya kazi ya kusimamia haki. Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie, serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inaheshimu katiba na inaheshimu mahakama. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali hii, bunge hili la kwako na mahakama, kote kuna binadamu na hakuna binadamu aliyekamilika. Hata mimi waziri wa ardhi, kuna wakati nitafanya maamuzi, mtu mwingine ana haki ya kuyaangalia akasema maamuzi haya Mheshimiwa Waziri hayakuwa sahihi. Mheshimiwa Spika, mahakama yetu inafanya kazi nzuri sana sana. Pale Kariakoo, mtaa wa Kongo, kuna kesi maarufu ya familia ya Pazi imekwisha na wamepata haki yao, na mliona tumeenda kuwakabidhi jengo lao. Lakini kesi ile imechukua miaka 26. Miaka 26 familia ile inapambana kupata haki yake ambayo hata waheshimiwa wabunge hapa ambao hawajasoma sheria ukiwaonyesha shauri lile watakwambia haki yao wangeiona miaka 26 iliyopita. Mheshimiwa Spika, wewe ni daktari wa sheria. Civil Procedure Code inatuelekeza kwenye Order 43 rule namba 2 kwamba maombi yote mahakamani yatawasilishwa kwa chamber summons na affidavit. Haya hapa Mheshimiwa mbunge msimamisha kuandikia chamber summons na affidavit. Hivi ile familia Mwananyamala mlioiona kwenye kipindi cha Maimartha cha ICU, kuna mtu pale wa kuandika chamber summons na affidavit? Inabidi atafute wakili. Na Mheshimiwa Spika, mawakili nao ni binadamu. Wako mawakili wenzetu wengi waadilifu wanaofanya kazi nzuri ya kutetea wateja wao, lakini wako mawakili wanaoingiza wateja wao kwenye matatizo na kukosa haki zao. Mheshimiwa Spika, there is a legal maxim inasema those who come into just should come with clean hands. Leo Mheshimiwa Kanyasu amesema hapa, sheria inataka watu wanaokwenda mahakamani kutafuta haki waende na mikono misafi, lakini wako matapeli wanaogushi nyaraka, wanafungua mashauri. Amesema hapa Mheshimiwa Kanyasu, yuko mtu anachukua ramani ya kugushi anapeleka mahakamani na anaipelekea mahakama hii inayotenda haki impe haki kwa kutegemea nyaraka zile ambazo sio sahihi, na yule mwananchi mnyonge anaenda kumpora haki yake hana taarifa kuna kesi, hana uwezo wa kujitetea. Mheshimiwa Spika, tutasimamia haki za wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, Civil Procedure Code Order 37 inaelezea vigezo vya kutoa interlocutory orders na inaelezea vizuri kabisa. Waheshimiwa Bunge wanapata fursa kwenda kusoma, lakini tumeona watu wenye nguvu wanaenda na ile interlocutory orders ina sababu zake kubwa, kupunguza hasara, mtu asivunjiwe nyumba, mnada usifanyike, na imesema pale kwamba serikali haitozuiwa kutekeleza majukumu yake. Lakini watu wenye nguvu, wenye ufundi wa kisheria, wakati mwingine wanakwenda mahakamani kuzuia haki ya mwananchi mwenye nyaraka halali kabisa za umiliki wa ardhi ili asipate haki yake. Mheshimiwa Spika, tutasimamia haki na tuko tayari wakati mwingine kutofautiana na baadhi ya maamuzi kwa sababu tunasimamia haki bila kumwonea mtu yoyote. Mheshimiwa Spika, kuna kesi moja imefanyika pale Dar es Salaam. Yuko tapeli mmoja wa ardhi alichukua hati ya mzee mmoja aitwa Mwenye Mvua pale Mbezi Beach. Amekaa na ile hati zaidi ya miaka 10. Yule mzee amepambania hati yake mpaka amefariki dunia. Wamebaki warithi wake wanaye, wanapambania hati yao. Akaja kwetu, tukampatia wale warithi, tukampa notice yule tapeli, hakurejesha hati. Tukawapatia wale warithi duplicate title, wakagoa, wakaendelea, wakapata wateja wao, wakawauzia. Yule tapeli akaenda mahakamani kufungua shauri. Mheshimiwa Spika, jaji aliyosikiliza kesi ile mwaka 2015 ndio aliyokuwa wakili Aliattest document za mzee Mwinyimvua kwenda kuvunja nguvu ya kisheria, power of attorney ya tapeli yule aliyofanya kwa forgery, na akakutwa na forensic ya jeshi la polisi kwamba amefoji, na akapelekwa mahakamani, na kule yule tapeli akashinda na amefoji nyaraka. Jaji aliyekuwa wakili aliattest nyaraka za mzee Mwinyimvua kwenda kuondoa utapeli ule, kaja kuwa jaji anasikiza kesi ya tapeli, atakwenda kuwaonea wale mayatima, wale warithi wa yule mzee marehemu wa watu. Mheshimiwa Spika, tumeshafungua mimi binafsi, maana mwisho ameanza kuwaita watumishi wa ardhi ambao sheria na mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa inataka mtumishi wa serikali akifanya kazi afanye kazi kwa kuitetea serikali na atatetewa na mwanasheria mkuu wa serikali. Jaji anaita watumishi kwa majina yao, anawaharasi wale watumishi. Mheshimiwa Spika, hii vita nimeinunua mimi mwenyewe. Nimeandika barua kwa waziri wa sheria na katiba. Hakuna mtu nchi hii yuko juu ya sheria. Majaji nao wanayo kanuni zao za maadili. Tunataka tuone kama kile kilichofanyika ndio maadili ya utaratibu wa sheria.